Kwingineko ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa dhamira ya serikali ni kuboresha uchumi wa Kenya kufuatia malalamishi ya gharama ya juu ya maisha. Akizungumza katika kongamano la manaibu gavana katika kaunti ya Mombasa, Gachagua aliwataka manaibu magavana kushikilia kanuni za ugatuzi kwa kutekeleza jukumu lao la kuwashauri wakuu wa kaunti kuhakikisha utekelezwaji wa majukumu yote ya ugatuzi. Na kama ripota wetu Gloria Musimbi anavyotuarifu, lengo la kongamano hilo ni kujadili mchango wa manaibu gavana kwenye uongozi wa kaunti ili kuboresha ugatuzi.
Huku Wakenya wakiendelea kukabiliana na ongezeko la bei za bidhaa muhimu kama vile vyakula na mafuta, serikali imedhamiri kuongeza juhudi za kupunguza bei kwa ujumla kama sehemu ya ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi.
Let's all be upstanding.
Akizungumza katika kongamano la manaibu gavana katika kaunti ya Mombasa, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kuwa ukusanyaji wa ushuru ni njia pekee ya kuhakikisha udhabiti wa kiuchumi.
We have had challenges because the president and his government have made a conscious decision that it is not sustainable and it is not prudent to borrow money from banks at 14% to pay salaries. We have agreed as a government that the only way to restore the economy of this country to where President Mwai Kibaki left us is to fund our budget through revenue collection. That is why last month we had a slight challenge. There was a slight delay on payment of salaries because the previous administration used to borrow money from banks owned by the same leaders to pay salaries. And we have said no. We are paying salaries by collecting revenue. So there was a slight delay, but all salaries have now been paid.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kuongoza mkutano na mawaziri kuhusiana na bei ya juu ya vyakula, Gachagua alibainisha kuwa bei ya unga wa mahindi imepungua huku serikali ikilenga kupunguza gharama kati ya shilingi 120 na shilingi 130.
We have progressively, through good thinking and planning, without any subsidy, brought the cost down to 190, to 180, to 170, to 160. As we talk today, on the shelf, there are many supermarkets offering unga at 159 shillings, up to 155. And I can tell you it will continue going down, awaiting the harvest in September. And after the harvest, because of the intervention that we have done to assist our farmers with subsidized fertilizer, we intend and we believe we'll be able to bring down the cost of unga to about 130, about 120.
Akiangazia athari za kutoelewana kati ya magavana na manaibu wao katika utawala uliopita, Gachagua aliwataka manaibu magavana kushikilia kanuni za ugatuzi kwa kutekeleza jukumu lao la kuwashauri wakuu wa kaunti kuhakikisha utekelezwaji wa majukumu yote ya ugatuzi.
As president is the failure of Deputy President Rigathi Gachagua. Similarly, the success of your governor is your success. The failure of your governor is your failure. It therefore behoves you and your governor to work together collectively to succeed, because both of you have a 5-year social contract with the residents of your county. That contract will be renewed on successful delivery or terminated on failure to deliver.
Gachagua amewataka manaibu gavana na wakuu wa kaunti kushirikiana mara kwa mara na serikali ya kitaifa huku wakijitahidi kupeleka nchi kwenye kiwango cha juu zaidi cha maendeleo. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.